Kuongea kwa media ni kama umetoa wewe sasa ndio umetoa kauli ya ofisi, unanipata? Lakini yeye huenda hajafika kiwango wa kuongea kwa media, na nyinyi mnasukuma yeye aongee na yeye.
Ushuru na wanasema introduction ya cess. Cess nafikiri ni gari za kubeba mchanga na local goods kutoka hapa kwa hii county inafaa kulipa. Na tukiuliza kwa nini mnatulipisha mzigo hatubebi kutoka hapa kwa hii county, na wanasema hii ni transit charges. Na transit charges kama kupita ndani ya county ya Kajiado kulipa hiyo pesa shilingi 2,000 kwa kila gari, hiyo ni hasara kwetu, kwa sababu hata kaunti zingine wakiintroduce tena walipishe wasimamishe Athi River tena Machakos County waseme charges tunahitaji, kila siku tunaumia, kwa sababu hata Nairobi watakuja kuongeza. It is favorable to our business kuendelea na hii shughuli za kuenda na biashara, kwa sababu collection ya hapa imekuwa too much. Juu tumeshalipa ushuru kwa boda na tufai kulipa ushuru ingine katikati ya barabara, na hakuna provided parking ya kulipa tena in the middle of highway, kwa sababu wakisema ni, yani tulitafuta njia ya kusolve na hizi na my administrators hapa walituambia wanaondoa ama watafanya arrangement vile wataweza collect masesi zao. Sisi tunataka tupate administrator hapa na tuashua haitatusumbua sisi ku collect mambo ya cess, kwa sababu cess kulingana na vile mimi naelewa cess inafaa kuwa collected within the locals, kitu inatoka hapa kwa hii county, sio transit mizigo ambayo inatoka nje, tumelipa ushuru tunasimamishwa tukolektiwe pesa zingine.
Kweli kuna tatizo kubwa hapa boda hapa Namanga, hususan upande wa Kenya. Wateja wetu wameshapakia mizigo tokea jana, mingine ni perishable goods ikiwemo dawa za binadamu zimeshapakiliwa kutoka Nairobi kuelekea Tanzania, lakini sasa hivi hapa haziwezi kupita kwa sababu ya huu mgomo ambao umejitokeza hapa ghafla. Dawa zile zikipigwa na jua hapa Namanga hivi haziwezi kuuzika tena, ni za kuchoma. Kwa tunaomba serikali ya Kenya iliingilie kati hili swala na tuweze kupata suluhisho mapema ili mizigo yetu iweze kuendelea na safari, wateja wetu wasiendelee kupata hasara ya kuchoma dawa na waiting charge kwa transporter. Tunaomba msaada wa haraka na madereva wetu ili waweze kuendelea na safari. Asante sana.
Kwa ninaomba tuulize tujue ile road toll inakuwa imeambatanisha malipo ya vitu gani labda, na ile 2,000 tunayoitoa inamhusu mwenye gari, inamhusu mwenye mzigo. Ninaomba ili nifahamishwe, kwa sababu inasemekana asili ya vita ni lile jambo linalokusumbua. Yaani vita sio hadi kwenda kupigana na bunduki sio na nini. Vita ni lile jambo ambalo wewe linakusumbua, ile ni vita ambayo inakuasili. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tupate maelekezo kuwa road toll au hiyo 2,000 inamhusu gari aina gani, labda ni gari imebeba mbao, gari imebeba mahindi kutoka Tanzania, au wanaotakiwa walipe ni magari yao yanayobeba mbao ya Kitanzania au mahindi. Ikiwa road toll au mwenye mzigo au mwenye gari ndo anatakiwa alipe hiyo 2,000, kwa sababu mimi nikiingia pale nafuata process na dokumenti zote mimi ninazo, na nasimamishwa njiani hapa, ninakaguliwa ile dokumenti. Ile dokumenti labda ikikaguliwa, wage inakaguliwa kitu gani? Si ndo mambo ya road toll au inakaguliwa nini? Ninaomba msaada kiongozi ambaye anayejua anaelekeza na mimi anieleweshe kwa road toll maana yake ni hii 2,000 hii inakwenda kwa hivi, ili tujue tupate mwafaka.
Usumbufu tunaopata njiani ni mkubwa sana. Tunashindwa hata kufanya hizi kazi. Kama sasa hizi tunaona tunapika hapa, hamna mazingira yote, mazingira mabovu, hakuna choo, hakuna nini, tuko barabarani, tunajisaidia wapi? Hakuna chakula hapa. Toka jana tumelala saa 6 usiku mpaka saa hizi. Inabidi sisi tupike wenyewe barabarani huko kwa ajili ya adha hii tunaiona barabarani. Naomba hii serikali yenu ya Kenya, hebu liangalie kwa jicho lingine tena. Tunashindwa kusafiri, tunasafiri safari ndefu. Sisi tulitoka Kongo. Kilio at least Kongo huko tumetembea vizuri, Zambia tumetembea vizuri, Tanzania tumetembea vizuri, lakini adha inakuwa kubwa huku Kenya. Hakuna dereva anatembea mchana Kenya wa Kitanzania. Wote wanatembea usiku hapa. Atavusha boda saa 2 asubuhi au saa 4, lakini hawezi kuondoka pale boda. Atasubiri saa 1, saa 2 ndio aanze safari ya kwenda Nairobi. Anatembea usiku kucha.
Anafika Nairobi anashusha mzigo, hawezi kutoka Nairobi mchana hata siku moja. Itabidi akae mpaka saa 4 saa 5 ndio atoke Nairobi. Hizi gari umeziona zote ziko hapa. Hakuna gari iliyotoka mchana hata moja. Zimetoka usiku ni saa 4 saa 5 ndio zinaanza kutembea. Sasa unakuta dereva kachoka, atakuwa apumzike saa 5 saa 6 anaendesha gari. Matokeo yake accident zinapatikana na vitu kama hivyo, kwa sababu hapati muda wa kupumzika. Na kama unafika sehemu kama hii, ufike boda tena ufiki boda kwa wakati, unakuta matatizo kama haya. Kwa hiyo naomba kidogo serikali hili nalo liangalie. Maisha gani tunaishi hapa, unavyoona mwenyewe. Mulika chakula uone hapa. Tunapika mayai. Mayai sio chakula kula hilo. Lakini hakuna jinsi. Tupike, tustiri tumbo, maisha mengine yaendelee.
Nimetokea Kampala naelekea Dar es Salaam, lakini nimefika hapa mida ya saa 4, saa 4 ya usiku, nikakuta kumefungwa barabara, matenki ya gesi yamekorosi barabara. Kwa hiyo yani hapa tunapata usumbufu ambao ulikuwa hauhitajiki, kwamba hii kulipa nani rotoru, unalipa rotoru, hujaenda hata mita 200, unakuja unalipishwa tena pesa nyingine ambayo wanadai kwamba ni ya county government. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea mpaka kwa sasa. Kwa hiyo tungeomba serikali ya Kenya ishughulikie hili swala.
Tumekuwa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tumepunguza changamoto ambayo mfanyabiashara anakumbana naye wakati anavuka boda kutoka nchi moja kuingia ingine. Tuko Jumuiya ya Afrika Mashariki na tulikuwa tunafikiri ya kwamba changamoto imepungua. Watu zaidi ya 1,000 wamekwama hapa mpakani kwa mwezi mmoja sasa.
Siku 25 karibu mwezi.
Wametoka kwa boda kilomita 1 wameanza kukwamisha tena. Tunataka kusema kama viongozi wa wafanyabiashara tunalaani kitendo hii.
Kweli.
Kwa hiyo nawaomba tuongee na in charge wa Iberia tujue shida ni nini.
Watano muende ofisi ama mtume wakubwa wenu waende kwa ofisi, because the county government cannot solve this one on the highway. We have our own office. Kuna ofisi, wakubwa wenu waende kwa ofisi ama mchague leaders wenu watano waende kwa ofisi ndio tupate suluhisho taratibu. Lakini tukisimama hivi standstill kwa barabara hatutakuwa suluhisho. So ni vizuri mtoe watu wenu watano ama muite wakubwa wenu juu mko na wakubwa, waende kwa ofisi, muende mtatue na hii kitu ndio itaisha. Kwa sasa tumeachilia kwa leo waende. Tumeachilia kwa leo sasa waende. Na kama ni vizuri kama wangeelewa ama kama mnataka sana hii malalamishi, mnaweza inua pia magari. Ofisi yetu iko kwa barabara tu Kajiado. Tunaweza andamana tusimamishe hapo, tusuluhishe hapa hapo. Ofisi yetu Kajiado tu. Kwa hivyo hatuta.